Mtazamaji wa NYTV wa hali gani wakati huu, na naamini kabisa unaendelea vizuri, na nikushukuru kwa wewe ambaye bado unaendelea kufuatilia vipindi vingi na mambo mazuri ambayo yanaendelea hapa NYTV. Tumepokea habari hapa katika ofisi zetu ambazo ziko Tegeta Nyuki kwamba kanisa moja liko kule Mtwara katika eneo la Mangamba ambalo mchungaji anayelichunga kanisa hili anaitwa Clemence Mbuya na kanisa linaitwa Panueli. Hili kanisa limepata changamoto. Tumepata taarifa kwamba siafu hawajulikani walikotoka wamevamia ndani ya kanisa. Unaweza ukashangaa hawa ni siafu na ni wengi kweli kweli, kila mahali, kona ya kanisa, nje ya kanisa na ndani, wa kutosha. Na wamefanya jitihada nyingi ambazo pengine hata ungekuwa wewe nyumbani umekutana na hao siafu na nini, pengine ungezifanya. Wamechoma moto, wamefanya kila wanachoweza, lakini ndio kama wanawaambia siafu, njoeni huko mlikojificha. Kiukweli imekuwa ni taarifa ya kushtukiza sana, na moja kwa moja tukasema sasa, hebu tuongee na mchungaji wa kanisa hili aweze kutuambia kwa kirefu kidogo nini kimetokea, changamoto hii imeendaje, imetatuliwaje mpaka sasa hivi, na hao siafu wameondoka au wamefanya nini zaidi. Moja kwa moja tuko naye kwenye simu hapa. Mchungaji, Bwana Yesu asifiwe.
Amina, amina, amina. Bwana asifiwe sana NYTV.
Amina, Mungu akubariki sana. Pengine mtazamaji angekusikia vizuri kujitambulisha jina lako na huko uliko.
Majina yangu ni Clement Joakim Mbuya, ni mchungaji kiongozi wa kanisa la TAG Penueli Mangamba chini Kishindo cha Injili, na ni kanisa ambalo sasa huu ni mwaka wa tatu, kwa maana ya mwezi wa 11 kesho kutwa tu nitakuwa nahitimisha miaka 3 Mtwara.
Asante sana mchungaji kwa hicho ambacho kimetokea huko kanisani.
Asante sana.
Twende moja kwa moja tuweze kufahamu ni nini hasa, au siafu wameibuka tu, yani nini chanzo, ulionaje, ilikuwaje mpaka ukaona au umeona tu huo au siafu wameshaingia kanisani? Labda unaweza ukatuambia vizuri hapo, hiyo story ikae vizuri.
Aha, ilikuwa ni juzi Jumatatu tarehe 14 mida ya saa 5 usiku, siafu waliingia ndani ya kanisa, wakasambaa kanisa nzima, wakafanya kama cheni, wakazunguka kanisa lote. Nikatoka nje, nikakuta na nje pia ni hivyo hivyo, wamezunguka kanisa lote. Nikaanza jitihada sasa za kutafuta mipira, nikaanza kuwasha mipira, nikawa nawadondoshia huo utomvu wa mipira, nikachukua vitu vibovu vibovu nikaanza kuvivunja vile vile, nikawa nayeyusha, naichoma na choma. Yaani ninavyochoma ndivyo wanavyozidi kuongezeka. Yaani nikiziba mlango huu kwa hiyo nta ya inayoyeyuka, wanazunguka mlango mwingine na milango miwili, mkubwa na mdogo. Wakaanza kuingia ndani, wakasambaa ndani kote kanisani. Isitoshe wakaingia ofisini, wakatapakaa kwenye kapeti ndani ya ofisi pale kuna friji, wakaizunguka ile friji yote. Ai, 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 ai. Hiyo ilikuwa ni saa 5. Nimeenda nao kila jitihada ambayo najaribu kufanya, nikachukua ida ya kupulizia hiki, nikapuliza nikapuliza, yaani hata wakuzimia hayupo. Nikachukua makaratasi, matakataka, majani, nikaanza kuwasha moto, choma choma choma, yaani nikana kwamba hawaelewi. Nasema hii imefika saa 7, nikaomba nikasema narudisha walikotoka, vunja wadudu hao wa kichawi, kila aina ya mdudu anayetumiwa kichawi. Kafanya maombi, nikasema Bwana Yesu, I'm tired, naenda kulala.
Na hiyo saa 5 mchungaji,
Kuingia chumbani, kuingia chumbani, kuingia chumbani hivi, hatari, wametapakaa kote
Yaani chumbani kwa maana ya nyumbani sasa.
chumbani. Yani hapa hapa kanisani nina ofisi, alafu nina kachumba ambako napumzikaga nikishamaliza maombi. Nikaingia hapo sasa, hatari.
Na hiyo saa 5 usiku ilikuwa ni saa 5 usiku mchungaji, au ni saa 5 ya asubuhi?
Saa 5 usiku
Nini kilikufanya ukaona hao siafu? Yani ulikuwa eneo la kanisa au ilikuwaje?
nilikuwa eneo la kanisa huo muda wa saa 3.
Kwa sababu napenda kwanza maombi saa 6. Sasa saa 5 hii ngoja sasa niingie kanisani. Bwana ndio hao sasa sisimizi. Ndio hao siafu sasa.
Na chanzo na ulikuwa unaona kama wanatokea wapi labda?
Wametokea porini.
Mm.
Hapa hapa kanisani kwa nyuma kuna kapori ka jirani hapo. Wamekuja, wameingia na hiyo ukuta wakaingia. Sasa kwa huku nyuma tena barabarani pale, hii barabara ya kuingia kanisani, wakawa wamefunga hiyo njia mistari miwili, wamefunga mwanzo wa kiwanja na katikati ya kiwanja, wakaweka tena mstari mwingine.
Mm.
Ndio nikaa nikachoma hapo, hakuna kitu. Yaani walikuwa wanaibuka wanaibuka. Sasa ukizunguka nyuma ya kanisa huko wakawa wameibuka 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 wameibuka, uwanja wote wamefunika. Kwa majirani zangu hapa hakuna mwenye siafu,
Mm. Mm.
na majirani hapo hakuna mwenye siafu. Wakaanza kumiminika, wakafunga geti kubwa, nikawaacha. Nikasema ngoja ni mshukuru Bwana Yesu, nikaenda nikalala.
Wale ambao hamjui
Ukarudi nyumbani.
Hapo ndani kabisa nivae yebo yebo ili
wachawi wanafanya kazi namna
Mm.
niweze kuchukua kwa haraka, maana nimevaa viatu.
hao ni
Mm.
Kwa hiyo nikaenda pale nikaruka ruka haraka haraka, pap pap pap, nikarusha kitandani, nikafunga neti, nikalala.
siafu, hao ni siafu, wamezunguka kanisa nzima ndani na nje.
Asubuhi naamka, wamejaa wamejaa wamejaa,
Hao ni siafu,
Hamna pa kukanyaga.
hakuna pa kukanyaga, yani ni siafu siafu mwanzo mwisho.
wamezunguka kanisa nzima ndani na nje. Unaona,
Lakini kitandani hawajapanda.
unaona,
Kitandani hajapanda. Hiyo ndio neema ambayo,
Kwa hiyo walikuwa chini tu.
onyesha uharibifu
hiyo ndio huruma ambayo Mungu alinihurumia.
Mm.
Kitandani hajapanda, nilikuwa nimeweka neti vizuri, nikasema wakija wakutana na neti, hawakupanda kitandani.
Hawa siafu wametokea hapa,
Mhm.
hawa wametokea alafu wamekimbia,
Sasa ya asubuhi Jumanne ambayo ni jana sasa,
Mm.
wakimbia,
nikatoka nje.
wakimbia,
Da, nikasema hapa nafanyaje?
wakimbia.
Nikapata mshirika wangu amekuja hapo, akababa nini? Kaambia siafu. Hapo tuko nje hapo.
Mm.
Tukafanya vipindi nje hapo. Akasema baba, nitakuletea dawa ya poda ambayo tunatumia hapa nyumbani kuua viroboto na itakusaidia.
Sasa wamefunga geti kwenda kanisani,
Mm.
Kwenye saa moja hivi Mr.
kanisa nzima, lakini wapiga wachawi,
akaleta. Nikasema je, nipulize kwanza, maana nilishapuliza hiki nikaisha yote, sikuona matokeo.
wapiga wachawi. Mimi ni
Mm.
Nikasema je, nipulize kitu kidogo nione kama akifa basi nitumie.
mlango wa ni siafu
Nikapuliza kama hatua moja hivi, nikasikilizia, hakuna kitu.
kidogo baadaye
Hiyo saa moja hiyo, saa 2, saa 3 wameongezeka, wamefunga kanisa, wamefunga nje, ni siafu, ni siafu, ni siafu, ila madhabahu haijapanda.
ni siafu. Unaona, wamefunga geti kuingia kanisani, imewasumbua
Mhm.
Hii madhabahu ina ngazi mbili.
wachawi.
Hiyo ngazi ya kwanza ndio imepigwa cheni hapo, kanisa nzima imezungukwa mpaka ofisini na kwenye chumba.
Hii ni wamefunga kanisa, wamefunga kanisa.
Mm.
Basi mimi nikahamia madhabahu, nikaomba nikaomba nikaomba.
Unaona, nitaua
Ifika muda wangu wa kulala, nikarukaruka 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 nikaingia ndani nikalala.
hii ni vita wachawi.
Sasa usiku
Kwa hiyo ni Jumanne sasa, yani siku nzima pia umeshinda nao.
Jumanne kuamkia leo Jumatano sasa
Bado wapo na wako hai na wanaendelea kuongezeka.
bado wapo, ndo wamejaa sasa, yaani ndio wamekasirika
Mhm.
Saa ngapi?
huko waliko.
Mhm.
Jumanne kuamkia leo Jumatano
Mm.
Haya,
nikalala kama kawaida
Ukalala hapo hapo kanisani.
hapo hapo.
Mhm.
Usiku nikapata kama vile maono au ndoto kwamba siafu ameondoka. Naamka alfajiri, we mwili ukasikia, nikasema sasa Bwana Yesu ndio nini hii, mbona kashfa hii?
Mm. Mm.
Bwana Yesu hii nini? Mbona kama kashfa? Lakini nimeotea ndoto kwamba siafu hawapo.
Mm.
Lakini naamka hivi kila alfajiri, nikarudi kulala, nikasema ngoja kwanza nilale kwanza. Nikatulia mpaka saa 1:36.
Mm.
Siafu wameambiana huko, yani kai Tanzania nzima wamehamia hapo.
Ehe.
Yaani mpaka Mungu kwa ananiwasha. Nikasema sasa hapa nafanya maombi gani hapa?
Mm.
Nikasema hapa ngoja nikachemshe maji.
Mhm.
Ile dawa haikufanya kazi kabisa.
Mm.
Nikasema ngoja tena nipulize pale pale tena. Nikapuliza ule mstari mzima wa kwenye madhabahu, nikapuliza mpaka mwisho. Nikawaangalia siafu, wala hawana habari na mimi. Nikasema hii poda ya watu nisimalize bure. Nikaenda kuchemsha maji sasa.
Mm.
Nimechemsha maji, yamechemka vizuri kabisa. Nikapanga ndoo za kutosha. Nikasema sasa ngoja niende. Sasa ninazulia kule ofisini.
Mhm.
Nikasema hili zulia likijaa maji nitalibebaje hili zulia?
Mm.
Lakini sasa nitafanyaje? Siwezi. Nikachukua tu ndoo yangu ya maji ya moto na jagi, nikaingia ndani kanisani. Siafu wote wamekufa.
Wamekufa wenyewe? Yaani ukakuta wamekufa.
Wamekufa wenyewe.
Mhm.
Nikaduaa kwanza.
Mm.
Nikicheki nje hivi, nje wapo ila waingie ndani.
Mhm.
Nje wapo ila waingie ndani. Nikaenda haraka haraka kule ofisi, nikafungua mlango hivi, wamekufa.
Mhm.
Hey, nikasema ni kiboko. Bwana Yesu nakushukuru, Bwana Yesu nakushukuru.
Mm.
Nikasema kweli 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 kweli, sasa hapo ndo amenitibua.
Mm.
Nikamtumia binti yangu message, nikamwambia binti yangu kama una nafasi uje kushirikiana kufanya usafi, maana ni wengi hatari. Basi tukaanza usafi wa kuwafagia.
Wamekufa wote.
Wamekufa wote walioko ndani.
Wale wa nje
Wa nje wapo.
mpaka hivi tunavyoongea,
Wa nje mpaka sasa hivi ninavyoongea wa nje wapo.
ila hawaingii ndani.
Ila ndani hawajaingia. Ndani hawaingii.
Kwa na leo ni siku kwako, ni siku ya ibada pengine. Ibada mmefanyia wapi?
Leo ilikuwa ni siku ya ibada, hatukusali, ilikuwa ni kazi ya kuwadeki hao.
Mm.
Leo ilikuwa ni siku ya ibada, hatukuweza kusali.
Walikuwa wengi kwa mfano labda kama kilo ngapi? Yaani ukisema tunapima kwa kilo sasa.
Aisee, tukipima kwa kilo nadhani kama kilo 4 au 5 siafu.
Mm. Mm.
Maanake kwenye ndoo ile ndoo ndogo ile wamepita nusu.
Mm. Mm.
Yaani maanake ningewachukua wote, maana kuna ambao nilikuwa nimewaweka kwenye ndoo, nadhani utawaona.
Mm.
Ningekuwa nimewachukua wote wa kanisani huku, maana hao ambao wanaonekana ni wa ofisini tu na chumbani.
Mm.
Hicho chumba na ofisini ndio hao ambao wapo kwenye nusu ndoo.
Mm.
Ningechukua na hawa huku ambao ni kwenye kanisa. Tayari.
Kwa hiyo mpaka dakika hii tunavyoongea kwamba kanisa liko safi, halina siafu ndani,
Kanisa ndani liko safi.
ila nje ndo bado wameweka hiyo minyororo yao.
Ila nje bado wapo.
Mhm.
Ila nje bado wapo. Na mpaka sasa hivi tunapoongea nipo kanisani muda huu,
Mm.
ndani hawapo hata mmoja.
Kwa hiyo na hapo nje ina maana wametulia tu, yani hawafanyi hizo movement labda kwenda huku huku, hapana.
Nje wanatembea na ukuta, wanarudi, wanatembea na ukuta narudi, wanakuta narudi.
Mm. I see.
Kwa hiyo nikamwambia binti yangu usirudishe ile zulia, iache hivyo hivyo, nione kama wataingia ndani wapige maji moto.
Mm. I see.
Kwa hiyo hali ndio namna hiyo. Lakini huku Mtwara kuna matukio mengi sana ambayo nimekutana nayo.
Labda wewe kama mchungaji wa kanisa hilo, tukio lingine labda tofauti na hili la fuasi sasa leo.
Mimi kama mimi, kwanza ni nyoka.
Mm.
Nimeshapambana na nyoka sasa ni watano.
Mm.
Nyoka anaingia ndani, wanatembea kwenye sakafu, kwenye tiles.
Sio kwa sababu umesema kuna kama pori, labda wanatoka porini wanaingia kanisani.
Yaani kanisa limezungukwa na uwanja. Sawa sawa?
Mhm.
Limezungukwa na uwanja. Sio kwamba baba ni pori kwa maana ya baba kanisa liko porini.
Mm.
Kanisa limezungukwa na uwanja. Ila sasa kwa majirani zangu hapo hao wana vipori vyao, lakini hivyo vipori bado viko mbali na kanisa tu.
Hao nyoka waliingia.
Sasa huyu nyoka ameingia ndani.
Mhm.
Yaani nyumba ina madirisha ya vioo. Umeona?
Ndio.
Milango imefungwa. Yaani nyoka alikoingilia hamjui. Ila mnafungua chumba mnakuta nyoka ndani. Madirisha ni vioo. Wavu upo. Yaani najiuliza wewe nyoka umetokea wapi? Unapitia wapi kwa mfano?
Mm.
Nikamwambia subiri hapo hapo nikuue.
Mhm.
Nikaenda nikachukua fimbo, akatulia. Amejaa hakujigusa. Nyoka hakujigusa.
Mhm.
Yaani nikapeleka fimbo yangu, wala sikumpiga kwa kumpiga, nilipeleka fimbo nikamlenga shingoni, nikamsigina ukutani. Ishara ikawa imeisha.
Basi. Eh, I see. Kwa hiyo
Kwa hiyo matukio ambayo tumekutana nayo huko hayo.
mm.
Nyoka wa Ajabu ajabu, mazingira ya ajabu ajabu.
Kwa huko kuna ushirikina mwingi sana inavyoonekana sasa.
Mtwara uchawi ni sehemu ya maisha ya watu.
Mm.
Yaani uchawi ni sehemu ya maisha yao. Mtwara uchawi ni mwingi, na uchawi wa huku ni wanakutumia ama njiwa.
Mm.
Nishatumiwa njiwa watatu.
Njiwa watatu kwa mara moja.
Njiwa watatu mfululizo.
Walikuja kwa muda gani na uliona kiashiria gani cha kuonyesha kwamba je, kama njiwa si ni ndege tu, labda alikuwa anapita akatua kwenye paa la kanisa?
Sasa huyu njiwa alikuja kumlenga mwanangu. Mwanangu alikuwa anapiga mswaki hapo nje, akamlenga, akamkwepa, akapiga ukutani, akakimbia mtoto. Njiwa wa pili akaja akapiga pale pale. Njiwa wa tatu akaja akapiga pale pale. Huyo njiwa wa tatu mimi niliamua kumkata na jembe, maana alitua kama simu tenki, alitoa kwa kishindo, yani kishindo kama simu tenki imeanguka. Nikamwahi, nikamwambia hapo hapo hapo, nikamkata, nikamla. Mke wangu alikataa.
Mhm.
Alikuwa ni mkubwa, nilimla mara mbili
Ah,
kabisa kabisa, nilimtafuna mara mbili, yaani kwa maana ya mara mbili.
kwa maana ya mchana na usiku.
Kamla nusu leo, kamla nusu baadaye. Nikasema huyu lazima nikukule, haiwezekani. Mke wangu akasema anaweza akawa ni binadamu, nikasema sawa, sasa naanza shingo. Mke wangu aliogopa.
I say, I say mchungaji, hongera kwa ushindi lakini pia na kwa mapambano.
Kuna siku nimekutana na rasta barabarani,
Rasta nywele.
rasta nywele imekatiza barabara.
Ehe.
Ashukuriwe Mungu, hiyo siku nilikuwa nimebeba panga mkononi. Yaani Roho Mtakatifu ananiambia leo beba panga. Naenda kanisani na panga. Beba panga. Ni mchana hiyo, saa 5.
Mhm.
Beba panga. Mchana saa 5 hivi, beba panga. Nikabeba panga. Nakutana na rasta, niko na kijana wangu ambaye anapiga ulinzi, anaitwa Alex. Naambia Alex, hii rasta hii ukipita usiku hapa itakusumbua. Nikachukua ile rasta na panga, nikairusha pembeni. Akageuka akawa nyoka.
Ah, hiyo rasta ilikuwa kwenye mazingira gani yani mpaka ukasema kwamba hii rasta itakusumbua usiku?
Amegeuka hiyo rasta ilikuwa barabarani.
Ehe.
Hapo kanisani, ukiondoka hapo kanisani kuna barabara ambayo ina T. Ina kama kuna T, yani mahali ambapo kama kuna njia nne zinagawanyika hapo.
Mhm.
Hatua moja kabla ya magawanyiko ya njia, tukakuta rasta imekatiza hapo.
Mm. Yaani kama rasta moja imelala.
Imelala, imekatiza kabisa kwamba ili uiruke.
Aha.
Nikamwambia kwa kweli rasta unapita hapo usiku itakusumbua usiku, unaweza kuhisi ni nyoka. Kuishika na panga, kuirusha pembeni ya njia, ikageuka kuwa nyoka.
Mhm. Mhm.
Nikasikia mwili mrushia ile panga, nikasema kwa jina la Yesu. Nikamrushia panga, nikakata ile shingo yake.
Kwa eh.
Matukio huko ni makubwa, ni makubwa, ni makubwa, ni makubwa, lakini namshukuru Bwana Yesu.
Mm.
Siku moja tulitembelewa na jitu jeusi ndani.
Jitu mtu kwa maana.
Jitu, yani jitu jeusi ndani.
Mhm.
Jitu jeusi ndani, yani kama ali mtu fulani hivi, lakini ni jeusi.
Alikuja kama mshirika, kama mgeni au kama nini?
Hapana, yani ukiwa umelala ndani, alafu unahisi kama kuna mtu ndani.
Mm.
Yaani unaamka tu, unahisi kuna mtu, kuna kitu kiko ndani ambacho sio sasa.
Mm.
Unaamka kumbe mbona kama nasikia kama vile mwili unatetemeka, mwili unasisimka hivi.
Mm.
Unaamka unaona kama kuna mtu anatembea na ukuta hivi. Unaanza kukemea, unaanza kukemea, unaanza kukemea, hapo anatoweka.
Mm.
Lakini hiyo nyumba ambayo tulikuwa tumekaa, mke wangu alikuwa ananiambia, "Mume wangu, hii nyumba kama ina vishindo usiku nje." Hata mimi nilikuwa sitaki kuwaaminisha kwamba ni kweli. Hii nyumba kama ina vishindo nje, nilikuwa sitaki kuwaogopa.
Mm.
Lakini mwenyewe nilikuwa nahisi vitu kama hivyo. Ila nilikuwa siwakubali. Mauzauza ya hatari mwanangu.
Sasa hivi una muda gani? Umesema unakaribia miaka 3 eh?
Mwezi wa 11, mwezi huu tarehe 11 namaliza miaka 3 Mtwara.
Aise, Mungu akubariki sana. Labda kuna wachawi kadhaa walishakuja kanisani na uchawi wao na baadaye wakaokoka na mpaka sasa hivi ni washirika hapo kanisani.
Hapana, hapana, ila siku moja Mungu aliniletea maono, nilipata maono kwamba ninapita porini. Hapo porini hiyo njia ambayo napita ni kama kuna kiringe cha wachawi. Kwenye haya maono bibi mmoja akawa anamwambia mzee mmoja kwamba huyu kijana asipite hapa, huyu kijana asipite hapa, azuiliwe haraka. Akasema mwache, ana madhara huyo, mwache, ana madhara huyo. Yule bibi akasema hapana, huyo haruhusiwi kupita. Yule bibi akatokea barabarani, ni kwenye maono sasa hapo. Akatokea barabarani akaniwekea mikono kunizuia nisipite. Nikainua mkono juu hivi, nikasema kwa jina Yesu. Nikaona imeshuka nguvu kwenye mkono, nikapiga kichwa chake, akaanguka chini. Kwenye haya maono hayo. Nilipoamka hivi nikajua hapa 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 hapatoshi. Nikatafuta maombi ya siku 40. Ndani ya maombi ya siku 40 hayo ya vita, nikaja nikapata maono mengine. Mzee yule yule ambaye nilimuona akawa ametokea sasa mbele yangu, naye ananizuia pale pale kwamba nisipite, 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 ananizuia nisipite. Nikitaka kupita ananizuia nisipite. Nikainua mkono juu hivi, ikashuka nguvu ya Mungu, nikasema kwa jina Yesu, nikapiga pale pale kwenye kichwa, akaanguka chini akafa. Ndipo hapo nikasikia mtaani kuna wachawi wamekufa wawili.
Mchungaji, tukushukuru sana kwa kutujulisha hayo ambayo yametokea huko, lakini pia na huduma ambayo unaendelea kuifanya.
Ndio.
Kama ameweza kuondoa usiafu huko ndani, basi tunaamini hata hao walioko nje. Si unajua ukishamponda kichwa nyoka, si unajua mkia unabakiki kidogo eh? Kwa sisi tunaamini huo ni mkia tu wa adui, unaendelea kucheza cheza, lakini kama Mungu ameondoa ndani, basi ana kusudi lake, kwa nini bado kawaacha wa nje? Yamkini kuna utukufu mkubwa zaidi. Kwa hiyo sisi tukutakie huduma njema.
Amina, amina. Umeniboost.
Sawa, sisi tukutakie huduma njema huko na songa mbele, usirudi nyuma.
Amina. Asante sana NYTV, Mungu awabariki, kazi yenu njema. Mungu awabariki sana.
Asante. Asante. Mtazamaji wa NYTV, naamini umesikia vizuri hayo mahojiano ambayo tulikuwa tunafanya na mtumishi wa Mungu Mchungaji Clemence kutoka kule Mtwara. Kwa hiyo mimi nikutakie tu utazamaji mzuri wa vipindi vyetu vingi vizuri vinavyoendelea hapa NYTV. Na mimi ambaye nilikuwa nakuletea ripoti hii maalum kabisa ambayo imetufikia, ninaitwa Esther John. Kwa heri.